Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti hapa hizi ni picha katika muonekano fulani hivi waki nini huu muonekano fulani wa kinini huu. By the way, tutaona kwenye comment watu wanasema huu ni muonekano wa kinini, kwa sababu nikisema mimi mtasema simpendi Zuchu, namchukia Zuchu, sijui na nini, unajua lakini mimi kiukweli ni moja kati ya wanawake ambao nawapenda kwa sababu mashabiki zangu wanampenda, wanamfuatilia na nini, nikiweka stori zake watu wanaangalia. So yeah, hapa Zuchu ameposti hizi picha na kuja na kudai kwamba one of my favorite looks, anasema we call it the spider look. Unaona bwana, so anasema huu mwonekano anauita spider look. Sasa wacha tuone kwenye comment section watu wanasema nini. Huyu akaja akasema ngoja waje wenye akili finyu waje waseme Zuchu kaingia Freemason. Huyu akaja akasema wapumbavu hao hata usihangaike nao, kwa sababu kwamba huyu kaingia kwenye uchawi sio Freemason, kwa sababu kwamba sio uongo, anafanya ibada hapo. Anasema wewe unaona ni fashion shetani, kwamba wewe unaona ni fashion shetani sasa hivi ameteka dunia na anataka kila mtu amsujudie, na anatumia mbinu mbalimbali watu wasijue, lakini hao wanafanya wanajua. Na huyu akaja akasema kwamba punguza usiri asimai wangu, kwa sababu kwamba no dear, maisha ni spiritual sana, don't joke. Kila unachokifanya ni ishara, hata ukimuomba mtoto wako hata ukimuona mtoto wako ana act ndivyo sivyo, take it serious. Maisha yamebadilika mno. Huyu akaja akasema kwamba hawakosekanagi, kwa sababu kwamba hiyo ni ibada kabisa. Huyu akasema pia kwamba ni kweli kabisa, hapo wanamsujudia shetani sasa hivi, kwamba hapo wanamsujudia shetani sasa hivi, alafu anasema hadharani kabisa kuwa anapenda muonekano huo. Huyu akaja akasema kwamba ni kweli kabisa, kwa sababu kwamba ni waumini wa Mwamposa kwamba ila waumini wa Mwamposa mnakuaga na vihelehele na wengi wenu ni wa mikoani. Huyu akaja akasema kwamba huo ndo ushetani huo. Sasa kwamba hilo ukiwa msanii bwana, hata uroge hadharani wanajua ni fashion tu. Sema sasa nini hiki jamani? Huyu akaja akasema Bongo Movie mnashindwa hata kutuwekea jini kama Zuchu jamani kwenye movie zenu. Kwa sababu kwamba Zuchu mbinguni utapasikia tu, akaweka emoji za kulia. So huyu hapa anasema Zuchu kwa hicho ambacho anakifanya mbinguni atapasikia tu. Huyu akaja akasema kwamba vyenye wewe utapasikia, si ndio? Huyu akaja akasema kwamba kwani wewe ndo mtoa hukumu? Kwa sababu kwamba wewe ndo uko na register ya mwenye kuingia mbinguni ama? Huyu akaja akasema pia kwamba kwani mbinguni ni kwenu mpaka Zuchu asiingie? Huyu akaja akasema king'ang'a kwenye 1 na 2, kaweka emoji za kucheka. Akasema kwamba amemng'ang'ania baba yako au? Kwa sababu kwamba una akili wewe, hebu lione kwanza. Kwa sababu kwamba lia sasa. Kwa sababu kwamba alo design hiyo nguo muongeze $100. Huyu akaja akasema kwamba bado kidogo tuwe mchawi Zuhura. Kwa sababu kwamba mimi Zuhura nampenda jamani, na nimeshindwa kujizuia. Kwa sababu kwamba wacha umalaya mbwa wewe, na demu wako Jamila unamwachia nani? Huyu akaja akasema the queen of bongo. Huyu akaja akasema kabisa. Kwa sababu kwamba my favorite look too. Huyu akaja akasema kwamba great job. Huyu akasema pia kwamba kumbe haya mambo yanawezekana. Hongera sana msanii wetu pendwa, naipa asilimia zote. Huyu akasema kwamba Spider Lady, kwa sababu kwamba kwa kweli sitaki kuwa muongo, katika video umefanya maajabu ni hii. Na unajua kuigiza wewe dada. Anasema kwamba ukibenjua hako ka mdomo basi wewe si kwamba basi wewe si wenzio huku hoi. Anasema kwamba maua yako my dearest Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba hujui tu how many percentage I appreciate on everything you are doing. Kwa hiyo emoji za moto. Kwa sababu kwamba this girl is extraordinarily so creative.
Huyu akaja akasema kwamba you nailed it. Anasema kwamba oh, waiting for the album. Kwa sababu kwamba sijawahi kuwa shabiki yako lakini sister umeua sana hii movie. Kwa sababu kwamba Zuchu umetisha sana. Kwa sababu kwamba Dazu. Kwa sababu kwamba Zuchu fire, my favorite artist with a big talent. Anasema I love you so much sister Zuchu, please. Anasema just answer my comment at least mara moja, Queen of Bongo Flava. Kwa sababu kwamba wifi naomba hilo gauni. Kwa sababu kwamba Allah kujalie ufike mbali zaidi kipenzi, tunakupenda sana. Kwa sababu kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba anasema wafuasi wa shetwani. Huyu akaja akasema pia kwamba Pablo kanishtua. Kwa sababu kwamba dada Zuchu waseme wasiseme, ndivyo walivyo wanadamu, hawakosi kula kusema. Allah akupiganie sana kwa kazi za mikono yako. Kwa sababu kwamba wow baby, anasema you look so beautiful. Kwa sababu kwamba vimacho movie of the year. Kwa sababu kwamba jitahidi Zuchu Mondi Bin Laden, kuna mahali anataka ufike, so usiogope, onyesha mfano kuwa mwanamke mkiwezeshwa mnaweza. Maana ni niggas wa WCB wameogopa, wamekimbia. Anasema kwamba kwa sasa wewe ndo hatari. Malkia wa Bongo Flava anasema kwamba mkaribie jamani, niwauzie chupi na boxer. Akasema kwamba trend setter Zuchu, breathtaking, keep on flying high. Zuchu, Zuchu nimekuita mara mbili. Sisemi kwa kuwavunjia heshima wasanii wengine, ila wajipange, unajua mpaka unakera. Acha nikupe maua yangu, endelea kuwa mbunifu hivyo hivyo, one day Grammy utaileta Tanzania.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.